Hello wana wa Mungu, ninawasalimu popote mlipo. Nimepewa ujumbe na Mungu siku ya leo kwa habari ya taifa la Kenya. Nimeona katika maono rais wa Kenya, nimeona akiwa yupo kwenye nyumba ambayo hiyo nyumba ni kuukuu sana, na hiyo nyumba ndani hayuko peke yake, yuko na watu wawili. Yeye ni watatu. Wa kwanza alikuwa ni yeye, wa pili alikuwa ni mdogo mdogo hivi, wa tatu alikuwa ni baba mtu mzima. Hawa watu wakawa wameungana, wapo kwenye hiyo nyumba na ni wakati wa usiku. Baada ya hapo nikaona kuna mtu mwingine ametoka huko anaingia kwenye ile nyumba ya rais ambapo amelala rais, hiyo nyumba ambayo ni kuukuu aliyolala rais. Amefika pale akaanza kumwambia rais kwamba kuna vita inayoendelea huko nje. Rais akasema basi sisi ambao tupo ndani wacha tuombe ili Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu ndio msaada wetu. Kwa hiyo haya maono nilipoona, sasa asubuhi naamka naikuta ile picha ambayo niliyoiona usiku, manake namuona rais, yani kufungua tu simu yangu namuona rais wa Kenya. Ndio wazo hilo likanijia kwamba kile nilichokiona ni hiki. Ni nini ninachotaka kusema na taifa la Kenya? Na kwa nini Mungu amenionyesha kwa habari ya taifa la Kenya, hajanionyesha kwa habari ya taifa la Tanzania? Huenda Mungu ana makusudi na taifa la Tanzania. Na kingine ni kwamba nicho nukuu kwa huyo rais wa Tanzania wa Kenya akahimiza wale waliokuwepo mule ndani waendelee kuomba ili lengo na kusudi vita hiyo waweze kuishinda. Nikakumbuka andiko moja ambalo lipo kwenye kitabu kile ambacho Biblia inasema wakati vita ilipoendelea Musa ikabidi ainuliwe mikono yake ili wapate kushinda wana wa Israeli. Alipochoka mikono ikishuka, basi ndipo taifa la Israeli linapigwa, lakini mikono yake ikiwa juu taifa la Israeli linashinda. Mpendo wa Mungu popote ulipo, huenda ujumbe huu unaweza ukawa kwako umekufikia tofauti na mawazo ambayo utakaofikiria. Lakini naomba sana muombee taifa la Kenya, kwa sababu kuna vita ambayo inapangwa katika ulimwengu wa roho kwa asili, na hii vita manake inashambuliwa sana sana na nguvu za giza. Nguvu za giza zinawahamasisha watu waweze kufanya vurugu, wafanye vitu vya ajabu. Lakini kwa sababu rais amegundua hilo, akasema hapana, sisi lazima tukubali kuomba. Waombaji wa Kenya na waomba sana muweze kumwombea rais. Nasi kama Watanzania ambao Mungu ametufunulia mambo haya makubwa, taifa la Kenya ni karibu yetu, ni jirani yetu, ni ndugu yetu. Kwa hiyo nasi tuko tayari kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Haya mambo niliyoyaona naomba yasipuuzwe, na hata kama mtahitaji ushahidi zaidi, mimi ni Mchungaji Tito, niko Dar es Salaam, Tanzania, na namba yangu ya simu ni 0622848457. 0622848457. Nimeona hayo maono, naomba sana watumishi wa Mungu mlioko Kenya, omba sana kwa ajili ya rais, omba sana kwa ajili ya rais huyo wa Kenya. Ombeni sana na Mungu atawabariki. Mnapoomba mnainua mikono ya rais na taifa litashinda, kwa sababu yupo Mungu anaye washindania. Katika haya maono naamini rais mwenyewe anampenda Mungu, na ndio maana akasema sisi tuingie kwenye maombi na vita itakuwa nyepesi. God bless you wherever you are. Amen, amen, amen.